Tumekuja kutembelea kituo hiki cha Seedco. Hii ni kampuni kubwa hapa Afrika ya kuzalisha mbegu. Ilianza kazi miaka 70, 77. Na inaendelea vizuri. Makao makuu yalikuwa Zimbabwe, sasa hivi yako Afrika ya Kusini. Kampuni hii imeamua kuweka kituo kikubwa Tanzania. Tanzania iwe kama ndio hub, yani mahali ambapo shughuli zake zinafanyika na vile vile kusimamia shughuli zake zilizoko Kenya, zilizoko Uganda, Burundi na nchi za jirani hapa. Tumekuja hapa kwa sababu ajenda yetu kubwa vile vile katika kilimo ni kuhakikisha kwamba tunajitegemea kwa mbegu, lakini tunapata mbegu ambazo zinaongeza tija. Kwa upande wa serikali tunahimiza TARI pamoja na taasisi zote za utafiti ikiwa ni pamoja na chuo cha Sokoine kuendelea na utafiti wa kupata mbegu bora ambazo zinaongeza tija. Tija manake unazalisha kiasi gani kwa ekari. Tunataka mtu aweze kuzalisha kiasi kikubwa zaidi kwa ekari moja ili nguvu ya mkulima iwe na zaa matunda makubwa, na vile vile itatusaidia sana kwenye masoko, kwa sababu ukiwa unazalisha kwa wingi zaidi, hata kama bei imeshuka, kipato kinaweza kaongezeka, na vile vile inakusaidia kwenye ushindani unapoenda katika nchi nyingine kwenda kufanya biashara. Sasa tunafanya kazi pamoja na juhudi zote za serikali za kutumia taasisi yetu ya TARI na kutumia taasisi yetu ya ASA ambayo na yenyewe kazi yake ni kuchukua mbegu bora na kuzalisha kwa wingi ili kuipeleka kwa wakulima. Tunafanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo leo nimekuja kwenye sekta binafsi ya Seedco, nimefurahi kuona juhudi wanazozifanya. Tumeona wanavyofanya shughuli zao hapa. Kuna maabara yao ndogo hapa tumeiangalia inafanya kazi, imeajiri watu. Huyu ndugu yetu hapa ametoka Zimbabwe, lakini kuna Mtanzania yuko hapa. Kwa hiyo kuna mchanganyiko maalum wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa umahiri na weledi mkubwa. Vile vile nimewahimiza waendelee kwenye mbegu nyingine za aina mbalimbali. Sasa hivi wanafanya zaidi kwenye mbegu za nafaka, wanafanya vile vile kwenye mboga mboga. Ni kazi nzuri wanafanya. Wamenieleza kwa mfano kuna aina ya mbegu inaitwa Tengeru. Hiyo iliendelezwa hapa na kugunduliwa na kuendelezwa hapa Tanzania. Ni maarufu sana nje, kwa hiyo wanaizalisha na kuuza nje. Nimeona mbegu za vitunguu na kadhalika. Kwa hiyo ningependa nione wakienda hata kwenye ufuta ambapo wanafikiria labda wanaweza kaenda. Baadaye tutazungumza nao angalie uwezekano wa kwenda kwenye zabibu, kwa sababu kazi yetu kubwa, hatutoweza kuongeza tija na kubadilisha kilimo chetu bila kuwa na mbegu bora. Na mtaona Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Bunge alilizungumza hili na kuliwekea msisitizo. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi aliliwekea msisitizo. Juzi hapa Makamu wa Rais naye akiwa kule Sokoine alizungumzia umuhimu wa mbegu. Kwa hiyo tunawakaribisha sekta binafsi, Seedco na wengine wote ambao wanataka kufanya kazi pamoja na sisi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mbegu. Lengo letu, tumejiwekea lengo kubwa sana kwamba ikifika mwaka 2025 tuwe tunauza mbegu nyingi zaidi nje kuliko tunazonunua. Sasa hivi tunanunua mbegu nyingi zaidi kutoka nje kuliko ambazo tunauza nje. Tunataka tuwe net exporter of seeds, na tunataka kwa ajili ya usalama na uhakika wa mazao na chakula hapa nchini, sisi tutawale mbegu ndani ya nchi yetu. Na tumewahimiza vile vile kwamba wafanye kazi na TARI ili mbegu zinazogunduliwa na TARI ambazo hakimiliki iko kwa TARI, wenyewe waendelee kuzizalisha kwa wingi na kuziuza. Sisi tuweze kulinda kile ambacho tumekigundua kwa akili zetu, lakini wafanye biashara, watengeneze fedha, wanalipa hela kidogo TARI, maisha yanasonga mbele.
Mimi naitwa Bob Shuma, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Seed Traders Association ambayo ndicho chama cha wafanyabiashara hapa nchini. Na kazi yetu kubwa ni kufanya kazi na serikali kuhakikisha nchi ina chakula cha kutosha na pia biashara ya mbegu inafanywa kwa ufanisi na kwa ushirikiano na serikali. Kwa hiyo leo tunashukuru ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Profesa Adolf, ambaye amekuja hapa kuona kazi zinazofanywa na sekta binafsi, hasa kampuni ya Seedco. Kampuni ya Seedco ndio kubwa sasa hapa nchini, imewekeza kwenye maeneo mbalimbali na haswa inaanza kupunguza uagizaji wa mbegu kutoka nje na kuzalisha zaidi hapa katika nchi. Kwa hiyo wanakuja kupewa moyo wa kuendeleza shughuli hii, wanaweza kuajiri Watanzania wengi na pia kuendelea kutoa mbegu za ufanisi kwa wakulima ambazo zinahitajika kwa shughuli mbalimbali.